Vipi?
Mi niko poa. Da Sauda.
Assalamu alaikum, ni siku nyingine tena. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua video yetu ama unatazama video yetu, basi nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Kisha subscribe, unaweka maoni yako, comment maoni yako, nifuatilia mtoto wangu ukiwa wapi kutoka kwa Twizzy Daddy. Tukumetisha kinoma noma, tukua ni mwanafamilia kindakindaki wa Simulizi Plus. Nitoa angalizo kwa wewe ambaye unatazama hii video, na hii video hii ni maalum kwa ajili ya review tu, ila ukitaka kuangalia original movie hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Twizzy Daddy TV. Sasa tunaendelea na mtoto wangu. Sasa tunaona leo nimekuja tuzungumzie sini mbili tu ambazo tunakwenda kuzichambua kwa leo. Yani tunakwenda kuzichambua kwa leo ni sini mbili tu ambazo zimekwenda ama zimekuja ku happen kwenye mtoto wangu ya leo kutoka kwa Twizzy Daddy TV. Sasa tunaona kwamba ama tunajua kwamba wote hapo nyuma kipindi Mai hajaolewa na Twizzy, kulikuwa kuna mwanaume ambaye tayari alikuwa ametafutiwa na wazazi wake, ama naweza nikasema kwamba wazazi walikuwa wamempitisha yule mwanaume kama ndo mtu ambaye atamuoa Mai. Lakini kwa bahati mbaya ni kitu ambacho hakikuwa sawa kwa Mai, yani hakuweza kukubaliana na hayo matokeo. Ni mambo ya kuchaguliwa chaguliwa wanaume, si unaelewa, zilikuwa ni itikadi za zamani sana. Ni kwa sasa hivi, zama za sasa hivi hauwezi ukamtafutia mtoto wako mwanaume ama mpenzi pasipo yeye bila kulizia. Yani unaambiwa kwamba mapenzi ni kipendalo, mapenzi ni hisia. Kwa hiyo nyoyo zenu zikiliziana basi mnaweza mkaishi pamoja ama mkawa wapenzi, lakini kama hamjaliziana hiyo itakuwa ni ngumu sana. Yani hamna utofauti kwamba kwa mtu ambaye anatafutiwa mwanaume ama analazimishwa kuolewa na mwanaume fulani ama kumuoa mtu fulani, hicho ni kitu ambacho of course hakijakaa sawa na sio kitu kizuri, kwa maana unaambiwa kwamba mapenzi ni hisia. Kwa hiyo unakuta mtu hana mpango kabisa na huyo mtu, yani hisia zake haziko hapo kabisa, ziko tofauti, yani ziko sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo ukileta mambo ya kutaka kumtafutia mwanaume ama kumweka pamoja na mwanaume fulani ama na mwanamke fulani ambaye yeye hawezi ana hisia na yeye, itakuwa ni ngumu sana. Sasa hichi ni kitu ambacho tunakiona kwa Mai aliweza kukataa na kukubali, na mpaka sasa hivi akukubali kwa kitu chochote. Sasa imefikia hatua yule mwanaume ambaye alikataliwa na Mai, nafikia hatua sasa hivi anakuja mpaka nyumbani kwao Mai, tena anaongea vizuri, anaongea fresh kabisa na mama mkwe wake ambaye ni mama yake na Mai. Yani wanaongea fresh kabisa, yani stories hapa na pale. Sijajua maana yake ni ipi, lakini inavyoonekana hivi na ukizingatia kwamba tayari Mai kashakuwa mke wa mtu, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho of course kwa upande wa pili ukifuatilia sio kitu ambacho ni kizuri, yani ni kitu ambacho kimekaa hakijakaa poa sana, inaweza nikasema kwamba hakijakaa poa sana. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe na mipaka. Yani jamaa kama alikuwa anampenda Mai, basi alikuwa anampenda na tayari kashakuwa mke wa mtu, na yeye ombi lake alikukubaliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo hata Mai hakukubali ombi lake. Kwa hiyo inabidi awe mtu ambaye anakuwa na mipaka, anaweka mipaka kwa Mai, asiwe mtu ambaye anaonyesha kama bado kuna vitu ambavyo ama kuna kitu ambacho anakitaka. Kwa maana mimi nikiangalia hapa hana chochote ambacho anakitaka kwenye familia ya kina Mai. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho waga kinamfanya anakuwa ni mtu ambaye anapenda kuja sana hapa nyumbani kwao na Mai? Sasa hichi ni kitu ambacho tayari tunakiona kwamba Mai alikiona hichi, na baada ya kukiona alishangaa sana. Hata yeye alishangaa, yani ni kitu ambacho kilimshangaza, kwa maana hakutegemea kabisa kwamba huyu mwanaume atakuwa na mazoea ya kuja nyumbani kwao, na kama akija nyumbani kwao basi anakuja kufanya nini? Aliyakuwa tayari alikataliwa, yani nafasi yake haipo, na ukizingatia tayari Mai kashakuwa mke wa mtu. Wewe anamheshimu sana Twizy, japokuwa Twizy anakaa ukweni, unaambiwa kwamba Twizy anakaa ukweni, lakini Mai yote hayo hajali, yani hajali, haoneshi hila yoyote ya kumchukia Twizy. Anaamini one day yes, yani ipo siku basi mambo yao yatakaa poa na wataishi kwa amani, wataishi kwa upendo, watapata maisha yao tu fresh, wataishi. Sasa hichi ni kitu ambacho kilimshangaza sana Mai, akatoka akaenda kwa mama yake. Sasa akamwambia, akatoka akaenda kwa Twizy. Sasa akamwambia Twizy kwamba yule mwanaume ambaye nilitafutiwa na wazazi wangu kwamba niolewe naye ndo amekuja, ni yuko sebleni hapo anaongea na mama. Bwana, hichi ni kitu ambacho kilimshangaza sana Twizy, yani kilimshtua sana Twizy. Sasa Twizy akataka kuondoka, yani akasikili, ama akathibitisha, sijui Twizy alikuwa anataka kwenda kufanya nini na hapo. Sijui alitaka akathibitisha ama sijui alitaka akaulize nini, lakini hicho ni kitu ambacho enda mwisho wa siku kingekuja kuleta matatizo endapo Twizy angekwenda ile sehemu. Ndio maana Mai akaamua amzuie Twizy kwa kumwambia Twizy kwamba inabidi atulie tu, kwa maana hicho ni kitu cha kawaida. Kama ni kuongea na mama yake, yeye ataongea na mama yake ili aweze kujua ni kitu gani ambacho kinajiri, ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka huyu mtu anakuwa mtu akuje nyumbani kwao hivi kama hivi. Sinaelewa tena ni mke wa mtu tena. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta haviko sawa. Basi tunaona kwa upande wa Twizy akasema kwamba sasa mimi nitawezaje kutulia, ni mimi nitawezaje kutulia? Aliyakuwa najua kwamba kuna mtu yuko sebuleni hapo na hapo nyuma alikuwa anakutaka ama ilipangwa uolewe naye, lakini ndio hivyo ikawa umekataa. Sasa mimi nitawezaje kutulia? Lakini hichi ni kitu ambacho Maya aliweza kumsisitiza sana Twizy kwa kumwambia kwamba we jaribu kukaa tu, tulize jazba, unaweza ukaenda kule yakawa mambo mengine. Basi mimi mwenyewe nitajua namna gani ambavyo nitaongea na mama, nitamuuliza ni kitu gani ambacho kinamleta hapa huyu kijana. Sasa baada ya muda kidogo tunaona Maya anakaa na mama yake, Mai anajaribu kumuuliza mama yake kuhusiana na huyo mtu, lakini mama yake anamwambia kwamba huyo anakuja, sawa, anakuja, lakini kuja kwake hapa sio kwamba anakutaka wewe ama ananishawishi mimi niweze kukubali kwamba wewe uolewe naye, amna, ila anakujaga hapa tu kutusalimia na kuna viele kidogo aga na viacha. Basi hichi ni kitu ambacho tunaona kwa upande wa Mai aliweza kumwambia mama yake kwamba kama ni msaada wa viela vyake ambavyo unavipokea, usio unavipokea, sitaki kabisa msaada wake wa aina yoyote. Basi ina maana kwamba Mai hataki ukaribu wowote na yule mtu ambaye waga anakuja hapo nyumbani kwao. Nafikiri kwamba hii ndio itakuwa suluhisho la yule jamaa kutokuja hapo nyumbani. Niachie maoni yako hapo.